Ni mara ya kwanza kabisa katika kipindi cha miaka 10 kwa nchi ya Singapore kuandaa mashindano ya kimataifa ya msururu wa raga ya wachezaji 7 kila upande almaarufu kama HSBC Sevens. Kenya ilishiriki kama moja ya timu 8 bora duniani na timu ya taifa ilianza kampeni yake dhidi ya Ufaransa
France are going to close this one out and
ambao wamekuwa wakifanya vyema msimu huu. Katika mechi hiyo ya robo fainali ya kombe kuu, Kenya iliwazidi nguvu Ufaransa kwa kuwalaza kwa alama 27-8. Kenya iliwazidi nguvu Ufaransa kwa kuwalaza kwa alama 28-7.
the line and nailing.
Kenya ilijipatia alama hizo muhimu kupitia wachezaji William Ambaka, Andrew Amonde, Humphrey Kayange na Oscar Ayodi.
Flow was good to Frank Wanyama.
Kwenye nusu fainali, Kenya ilichuana na Argentina huku vijana wa Benjamin Ayimba wakitarajiwa kuwanyuka Argentina ili kufuzu kwa fainali ya kombe kuu, huku Collins Injera akiipa Kenya ushindi kupitia mkwaju wa penalti wa mita 40 nje ya goli na kuipa Kenya ushindi wa alama 15-12 dhidi ya wachezaji wa kocha Santiago Gomez Gora ambaye ndiye mshikilizi wa rekodi ya wafungaji bora katika historia ya mchuano huu.
The hero of the hour, Collins Injera, take a bow.
Na kwa mara ya kwanza katika michuano hii, wimbo wa taifa ulichezwa katika fainali huku wachezaji wa timu ya taifa wakionyesha hisia tofauti. Kenya ilianza kampeni dhidi ya Fiji kwenye fainali kwa kupata alama muhimu kupitia Oscar Ayodi.
This is going to be the dream start for Kenya. Oscar,
Timu hiyo kisha ikanoa makali zaidi na kupata alama nyingine muhimu kupitia mchezaji Collins Injera.
incredible.
Oscar Ayodi aliongeza lake la pili katika fainali hiyo na kuipa Kenya uongozi wa alama 20-0 kufikia muda wa mapumziko.
To the heavyweight, switching back on the inside.
Katika kipindi cha pili, Fiji ilijipatia alama za kwanza kupitia mchezaji Jerry Tuwai, lakini Nelson Oyo alifutilia mbali alama hizo.
He could have put the house on it. Fiji goes the length.
Kitumbua kiliingia mchanga kwa Fiji pale Frank Wanyama alipohakikishia Kenya ushindi wa alama 30-7.
We're going to get another one for Kenya. That's going to do it. And this is why we just love sevens. It has taken them 114.
I don't think it sunk down enough. Probably take me a few hours before I can realize that's the case. And probably with having a better look at the trophy.
Coming to this final, we knew we had to believe and just go out there and play hardball. And the boys did. And we came out with a win.
Abdi Rizak, Nipashe Wikendi.